Nilikemea juzi baada ya kusikia kuna vimelea vya ukabila. Watu wanasema hawa ni Wamasai, hawa ni Wanguu, sijui hawa ni Warangi na nini. Niliwakumbusha kwamba misingi ya taifa letu la Tanzania imetengenezwa katika misingi ya kuepukana na masuala ya ukabila. Hatuchagui vitu kwa kabila, hatuchagui vitu kwa rangi, kwa muonekano. Huyu ni mrefu, huyu ni mfupi, huyu ni mweupe, huyu ni mweusi. Tumekemea vitendo hivyo vya ukabila. Kwa baadhi ya maeneo dalili hizo zimekuwepo, na nakumbuka kwenye hatua ya uandikishaji kuna baadhi ya migogoro tumeitatua, na baadhi ya waheshimiwa madiwani niliwapigia simu kuhitaji usaidizi wenu wa kuondosha changamoto hiyo. Kule Lolela nadhani mheshimiwa diwani yuko hapa, nilikupigia simu nikakueleza baadhi ya watu ambao walikuwa ni wakazi kabisa kabisa wanaondoshwa kwenye maeneo kwamba wasiandikishwe tu kwa sababu pengine yeye sio jamii ya pale kwa asili, kwa maana ile kwamba labda yeye sio kabila fulani. Tumekemea vitendo hivyo, na kuna baadhi ya watu wengine niliwachukulia hatua tayari na utaratibu wao wa kuwashughulikia kwa mujibu wa sheria unaendelea, ni kwa sababu waliendekeza vitendo hivyo. Ninaomba niendelee kuwahimiza viongozi tushikamane. Tukianza kubaguana hivi, tukaanza kuleta masuala ya ukabila, haya yatatuletea shida sana na sio misingi ya taifa letu la Tanzania. Tuendelee kujivunia amani na mshikamano na upendo na umoja tulio nao. Hivyo vitu tuvipinge kwa namna yoyote ile. Na mimi naomba niseme wazi, popote pale ambapo nitabaini kuna mtu yeyote ambaye anachochea misingi ya ubaguzi kwa namna yote moja au nyingine, tutamchukulia hatua za kisheria. Tusaidiane waheshimiwa madiwani kuweza kuondosha changamoto hiyo isiendelee kujitokeza na kuathiri zoezi hilo. Lakini imani yangu kubwa ni kwamba zoezi hilo litaendelea vizuri na tutafanya vizuri, tutakuwa kielelezo ndani ya mkoa na taifa kwa ujumla.